Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, mpenda kukaribisha kwenye chaneli yetu ya Yosh Testimony TV, yaani ushuhuda wa Yesu, wenye lengo la kulitangaza neno la Mungu, neno la ufalme wa Mungu kwenye maisha yako, kwenye moyo wako, sawa sawa na asemavyo maandiko. Siku ya leo tutakuwa tukiendelea kujifunza kutokea kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 30 mpaka wa 31. Neno la Mungu linasema katika ile Yohana sura ya kwanza mstari wa 30 kwamba huyu ndiye niliyenena habari zake, ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Yohana anajaribu kutuonesha katika mistari hii vile ambavyo alikuwa akimfahamu Masihi au vile ambavyo alikuwa akimfahamu Kristo. Na hii inajaribu kutupa kuendelea kuweka utambulisho au kuendelea kuweka msisitizo wa nini Yohana alikuwa akifahamu juu ya Masihi au juu ya ujio wa Masihi. Na hapa inajaribu kutupa mistari hii ikiwa tutaangazia ile mistari ile Yohana sura ya kwanza mstari wa 15 na pia mstari wa 27. Tunaendelea kuona muktadha wa mstari huu wa mstari wa 30 ukiendelea kuwekewa msisitizo ya kwamba Yohana akijaribu kutupa uelewa wa kwamba alikuwa akiwa na ufahamu wa kwamba Kristo alikuwa kabla yake, lakini pia Kristo yuko mbele yake pia. Na akijaribu kueleza vitu kadha wa kadha kutoka kwenye mstari hii, akijaribu kuweka msisitizo ambao tumeona kwenye mstari wa 15 na mstari wa 27 wa sura hii ya kwanza. Lakini ikiwa utasoma mstari wa 30, anajaribu kuendelea kuweka msisitizo juu ya ukuu. Huu mstari wa 30 ambao tumeusoma, ambao unasema huyu ndiye niliyenena habari zake, ya kwamba yuaje mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Mstari huu unaendelea kuweka juu ya msisitizo, Yohana anaendelea kuweka msisitizo juu ya ukuu wa Kristo au ukuu wa Kristo, na akijaribu kuweka kwa ulinganifu kwa vile ambavyo watu walikuwa wakimfahamu yeye kama Yohana Mbatizaji. Sasa mstari wa nyuma tunaweza tukaona namna kadha wa kadha watu wakimuuliza Yohana Mbatizaji ikiwa yeye ndiye Kristo, ikiwa yeye ndiye Masihi, ikiwa yeye ndiye yule ambaye alikuwa akimsubiria, au yeye je yeye Yohana Mbatizaji ni yule nabii alikuwa akimsubiria. Tunaweza tukaona maswali ya kadha wa kadha ya namna hii. Kwa hiyo Yohana anajaribu mara kwa mara kuweka msisitizo wa nini nafasi yake, lakini pia akijaribu kuweka msisitizo wa juu ya yule ambaye alikuwa akitarajiwa, ambaye ni Kristo. Na kwa sababu hiyo neno Mungu hapa Yohana anaposema alikuwa kabla yangu, iki inajaribu kutupa vitu kadhaa. Yohana anajaribu kuweka msisitizo juu ya uhusiano kati ya Kristo na umilele ambao anao. Na ikiwa alikuwepo katika umilele yote au milele iliyopita, na Yesu alikuwepo hata kabla ya wakati. Na hiyo tukaiona katika kile kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Neno la Mungu linaposema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Na hapa hii katika mstari unajaribu kutuonesha umilele ya kwamba Kristo alikuwepo kabla ya wakati. Maana neno la Mungu anasema hapo mwanzo. Kwa hiyo kabla ya mwanzo, au Kristo kwa wakati mwingine akasema ni chanzo cha mianzo, kwa maana yake yeye ni wa umilele, alikuwepo hata kabla ya huo mwanzo, au alikuwepo kabla ya wakati. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho Yohana Mbatizaji anajaribu kukieleza kwa maneno machache mahali hapa. Lakini pia anajaribu kutueleza kwamba tunaona katika kile cha Yohana sura ya 8 mstari wa 58. Katika mstari anajaribu kutuonesha Yesu alipokuwa anafundisha, alionyesha kwa ambapo kitu kimoja cha msingi nataka tukione ni kwamba neno Mungu anasema ile Yohana sura ya 8 mstari wa 58, neno Mungu anasema Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, yeye Ibrahim asijakuwako, mimi niko. Neno kwa Biblia ya Kiingereza neno Mungu anasema Jesus said unto them, very verily I said unto you, before Abraham was, I am. Kwa maana ya kwamba kabla ya uwepo wa Abraham baba yenu, au kabla akasema kwa maana rahisi, kabla ya uwepo wa mababa ambao Wanaisraeli hao walikuwa wanaufahamu au walikuwa wanawafahamu au kwenye historia walikuwa wanawafahamu. Hapa anajaribu kuonyesha ya kwamba kabla ya uwepo wa mababa yeye tayari alikuwako, au kabla ya uwepo wa mababa ambao walikuwa wanawafahamu yeye tayari alikuwako. Kwa hiyo si kwamba amekuja tu sahihi, au si kwamba yeye ni wa hapa, au yeye ni anaonekana tu sahihi ya kwamba basi wakadhani ni wa kizazi hicho, lakini anajaribu kuonesha yeye ni wa umilele, ya kwamba kabla ya kuwepo kwa mababa ambao wenyewe wanawafahamu na wanawaheshimu, Basi yeye alikwisha kuwako. Lakini pia tunaweza tukajaribu kuona pia kwenye maombi ambayo Yesu aliomba katika kile kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 5, neno la Mungu linasema, na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ulimwengu kuwako. Yesu akawa anasema unitukuze kwa utukufu ule ambao nilikuwa nao pamoja nawe kabla ulimwengu haukuwako. Sasa hili jambo la msingi ambalo nataka tulione mahali hapa, ya kwamba anajaribu kutuonyesha kwamba yeye ni wa milele. Kabla ya kuwako kwa ulimwengu yeye alikuwako. Kabla ya kuwako kwa ulimwengu kuna utukufu ambao ulikuwa juu yake ambao alikuwa yeye nao pamoja na Baba. Hii inajaribu kuendelea kutuwekea msisitizo wa Yohana anaposema, au ufunuo ambao Yohana alikuwa nao, ambapo akasema katika mstari huu mstari wa 30 ya kwamba yeye aliye nyuma yangu, yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwa hiyo kuna ufunuo ambao Yohana alikuwa nao juu ya Kristo na vile ambavyo alikuwa anamtambulisha. Lakini pia ikiwa utaangalia, alihusika na kuwepo na vitu ambavyo vilikuwepo. Kwa hiyo tutasoma kitabu kile cha Wakolosai wa kwanza sura Wakolosai wa kwanza mstari wa 17, neno la Mungu linasema, naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye, au katika vitu vyote vilifanyika kupitia yeye. Hii jambo la msingi ambalo tukaone ni kwamba vitu vyote vilifanyika. Kwa hiyo kabla ya Kristo hapakuwa na kitu. Maana yake jambo la msingi sana kwenye mwanzo unahitaji kuwa na Kristo, na unahitaji kuwa na ufahamu kwamba Mungu, Kristo kwanza, na Kristo alikuwako kabla ya wewe kuwako, lakini pia haishii hapo, maana yake ataendelea kuwako hata baada ya wewe kuwako. Kwa maana ya kwamba nini tunafanya, maamuzi tunayofanya, tunahitaji kuwa na uelewa ambao Yohana alikuwa nao. Tunahitaji kuwa na uelewa huu ambao Yohana Mbatizaji alikuwa nao, au ambao alikuwa anajaribu kuwaelezea, au alikuwa anajaribu kumtambulisha Yesu. Kwa maana ya kwamba tunapaswa kufahamu Kristo alikuwako. Kwa maana ya rahisi inaweza kusema kwamba anao mpango tayari, ikiwa ameturuhusu Mungu kuja duniani na kama yeye alikuwako na ataendelea kuwako, maana uko mpango ambao ametuwekea kwenye maisha yetu na liko kusudi ambalo Kristo analo pia kwa ajili ya maisha yetu na kwa ajili ya kutusaidia au kwa ajili ya kukusaidia. Hili ni jambo la msingi ambalo ningetamani ufahamu na ningetamani kuona linakaa kwenye maisha yako. Lakini pia tukiendelea mbele, ile Yohana sura ya kwanza mstari wa 31, neno la Mungu linasema, wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndiyo maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji. Sehemu ya kwanza mstari huu inasema wala mimi sikumjua. Hii inajaribu kutuonesha kwamba Yohana hakuwa na ufahamu ya kwamba Kristo ni nani katika mwili. Alikuwa na taarifa kutoka kwenye ufunuo ambao Mungu alimpa neema ya kuufahamu, au alipata neema ya kuwa na ufunuo ambao alikuwa nao kutokana na nafasi yake au kutokana na ule wito ambao alikuwa nao. Kijua ameitwa kumtambulisha Kristo, kijua ameitwa, lakini Yesu ni nani mwilini hakuwa na huo ufahamu. Mwilini ni nani? Yani ni nani katika ile kundi Yesu alikuwa ni nani? Lakini Yohana na Yesu uhusiano wao tunaona alikuwa ni mtu na binamu yake, walikuwa wakikua pamoja na wametofautiana miezi 6. Yohana ametangulia miezi 6 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu. Na hapa nao tukaona aliishi pamoja, lakini hakuwa na mfahamu. Hakuwa anafahamu kwamba huyu ndiye Mungu, au hakuwa anafahamu Yesu ndiye Yesu ambaye yeye anapaswa kumtambulisha. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Yohana hakuwa anafahamu, kama akimjua Mungu ni akimjua Yesu yule ambaye ni binamu yake au kazini wake, kwamba ndiye ambaye ni Mungu, au ambaye ndiye ambaye yeye atakuwa anapaswa kuja kumtambulisha. Na hapa tunaona hakuwa na ufahamu mpaka pale ambapo Yesu alipojifunua kwake na kujitambulisha kwake kwamba yeye ndiye. Na sehemu ya pili ya mstari huu inajaribu kutueleza ya kwamba lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli. So moja ya jambo la msingi ambalo nataka tuone hapa ni kwamba Yohana Mbatizaji alikuwa hana ufahamu wa Yesu ni nani kabla ya ule ubatizo ambao alikuwa nao. Lakini sasa anamtambulisha kuwa ni Masihi, na kazi ya Yohana ilikuwa ni kumtambulisha kwa watu au kumtambulisha Yesu kwa Israeli ya kwamba yeye ndiye yule, na kumdhihirisha kwa kuleta udhihirisho ya kile ambacho Yesu Kristo alikuwa anakuja kukifanya na nini ambacho Yesu alikuwa anakuja kukifanya kwa ulimwengu. Moja ya jambo la msingi ambalo nataka tuone Ni kwa habari ya kukaa kwenye nafasi ambayo Mungu anakuwa ametuita katika kutenda kazi yake au katika kufanya kile ambacho Mungu anakuwa amekikusudia. Tunaona hapa Yohana hakuwa anafahamu au kuwa na ufahamu kamili juu ya kile ambacho alikuwa anapaswa kukifanya au juu ya mtu halisi ambaye alikuwa anapaswa kumtambulisha. Lakini tunaona kutoka kwenye ule ufunuo, ule ujasiri ambao alikuwa nao, tukiwa kwenye ile sehemu ya mwanzo ambayo tumesoma, na kuna namna ambapo inatupa uelewa ya kwamba kuna wakati hatuhitaji kuona mwisho ili kuanza kumwamini Mungu. Neno la Mungu linasema Wanaisraeli moja sababu ya kushindwa kuingia katika nchi ya ahadi. Sasa kitabu kile cha Ibrania sura ya 3 mstari wa 15 ni kwa sababu ya kushindwa kuamini kwao. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu anatusemesha kila leo na leo katika kila siku ya maisha yetu. Kuna ule mwisho bora ambao Mungu anakuwa anatuonesha kila itwapo leo ya kwamba nini tunapaswa kufanya au nini tunapaswa kutenda kwenye nafasi ambazo tunazo. Lakini kwa vile ambavyo hatuoni mwisho au kwa vile tusivyojua mwisho au kwa vile tusivyojua mwisho wake utakuwa kwa namna gani, wengi wamekuwa hawafanyi au wengine wamekuwa wakifanya kwa vitu vya au tunasema kidhembe au kutokufanya kwa ubora. Lakini tunaona kitu ambacho Yohana Mbatizaji tunaweza tukajifunza kutoka kwake ni kwamba ile nafasi ambayo alipewa, ule utambulisho ambao alikuwa ameubeba, tunaona akifanya kwa bidii ikiwa hamjui Kristo ni nani. Lakini ule uthibitisho ambao Roho Mtakatifu na ule ufunuo ambao alikuwa moyoni mwake kujua nini kazi yake na nini ambacho alikuwa anapaswa kukifanya. Tunaona hapa ndipo na yeye anamjua Yesu ni nani au Yesu ni nani katika baada ya ubatizo ule, kwa ile ishara ambayo Roho Mtakatifu alimpa au kwa maelekezo ya ufunuo ambao alikuwa amepewa. Hii inajaribu kutupa msisitizo wa jambo la msingi kwamba tunapaswa kuelewa kile ambacho Roho Mtakatifu anatusemesha, lakini pia kile ambacho tunalipata kutoka kwenye ufunuo wa neno la Mungu. Moja ya jambo la msingi ya kwamba unahitaji kufahamu ukiwa unanisikiliza saa hii ni kwamba siku za mwisho zimekaribia na mbinguni ni halisi, na kutaka kwenda mbinguni, moja ya jambo ambalo unapaswa kulifahamu ni kumpokea Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Na huu ni ufunuo muhimu tu ambao unaweza ukawa nao, ambao ukakusaidia na ukabadilisha kila kitu juu ya maisha yako, si tu kwa habari ya mwisho wako, lakini pia kukutengenezea maisha bora ukiwa hapa duniani, kuishi maisha ambayo yatampendeza Mungu, lakini pia kujihakikishia uzima wa milele. Ikiwa uko tayari unasema natamani kutengeneza njia zangu, ikiwa umetenda kwa namna ambayo si sawa, haujaishi kusudi lako, haujaishi kile ambacho umekusudiwa kuishi, au umetenda kinyume na kile ambacho wakati mwingine ulikuwa una uhakika ndicho ambacho ulipaswa kukifanya, na umeishi kwa namna tofauti au umeishi kwa namna nyingine kabisa. Sasa natamani kutengeneza mtu wa Mungu, natamani kubadilisha njia zangu, natamani kubadilisha maisha yangu. Sasa niko tayari kumpokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Basi unaweza kufuatisha sala hii nyuma yangu. Sema, asante Bwana Yesu kwa kufa kwa ajili ya dhambi zangu. Ninajua mimi ni mwenye dhambi, nahitaji msaada wako. Yesu, nakukaribisha maishani mwangu, uwe Bwana juu ya maisha yangu, unioshe dhambi zangu, unifanye mtu mpya katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana na kuombea neema ya Mungu ya kukua na kuongezeka na kupokea badiliko kwenye maisha yako. Tangia sasa hivi na kuombea kuwa na badiliko na kuwa na utofauti wa maisha yako kabla ya kuwa na Kristo na baada ya kuwa na Kristo. Mungu akubariki sana na kuombea neema kukua na kuongezeka. Amen.